Well, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Is the Lord.
I must say again, it's a wonderful evening.
Nataka kusema ni jioni njema sana.
And thank you for having me again.
Ninakushukuru kunikaribisha tena hapa.
And I'm so happy to see that there are so many young people here.
Na ninafurahi kuona vijana wengi sana hapa.
I'm really grateful.
Ninafurahi sana.
And I want to say, if you can have young people who loves this kind of teaching, you need to know your country has a future.
Na nataka kusema kwamba kama una vijana ambao wanapenda mafundisho ya namna hiyo, ujue nchi yako ina uhakika wa kesho.
You have a future.
Una uhakika wa kesho.
And yesterday I spoke of three things that money, you know, what money means to three categories of people.
Na jana nilisema nini pesa inamaanisha kwa aina tatu za watu.
And I said two of these three are doomed.
Na nilisema kwamba wawili kati ya haya makundi matatu yana shida.
They are not going anywhere.
Hawaendi kokote.
But one of that group,
Lakini mmoja kati ya makundi haya
they are the future of every country.
wana kesho ya kila nchi.
And next time when we do mission weeks,
Na wakati mwingine tukipata nafasi hii,
these are people who are going to carry the conference.
hawa ndio watu wanaweza kuwezesha mkutano kama huu.
Yeah. And honestly, we need that in the church.
Na unajua tunahitaji watu kama hao katika kanisa.
But I want you to remind me. I said group number one is?
Nataka mnikumbushe kundi namba 1 nasemaje?
Group number one is which one? Or should I mention it to you, then you'll explain it to me?
Kundi namba 1.
I said, for some people, money means survival.
Kuna kundi ambalo watu pesa kwao inamaanisha kuishi.
What do these people do with money?
Wanachofanya na pesa watu hawa,
They buy food and clothing.
wananunua nguo na chakula.
If you give them more money, what do they do?
Ukiwapa pesa zaidi wanafanya nini?
They buy more clothes and more food.
Wananunua nguo zaidi na chakula zaidi.
If you give them a lot of money, what do they do?
Ukiwapa pesa nyingi zaidi wanafanya nini?
That's what they do.
Ndicho wanachofanya.
Because for them, money means nothing. It's just a means to acquire food and clothing.
Kwao pesa haimaanishi chochote zaidi ya kupata nguo na chakula.
And I said to us, then comes the second group. For me, the second group is the West.
Na kuna kundi linakuja, kundi la pili, na hili ni baya zaidi.
This is money. It's a means to acquire luxury.
Katika kundi hili pesa kwao ni kwa ajili ya anasa.
For them, money is just a tool to acquire luxury.
Kwao pesa ni chombo cha kufanyia anasa.
Even if luxury, it's only acquired for the next 2-3 years, it's fine.
Yaani hata kama hiyo anasa watafanya kwa miaka miwili au mitatu, kwao ni sawa kabisa.
Have you ever been to a situation
Ushakuwa katika hali ambayo
where you have got the best suits and the best shirt and the best ties and shoes in the wardrobe, but you have no food because you don't have money? Have you ever been there?
una kila kitu, una nguo, una suti, una suruali, lakini huna chakula.
Have you ever been in a house where you have got silver refrigerator and silver microwave, but you have nothing to put in the fridge?
Ushawahi kuona kama una vitu vya thamani ndani yako lakini hakuna hata kimoja ambacho kinaleta chakula?
I don't understand this group.
Sielewi kundi hili lina shida gani.
And as I said yesterday, this group have lost the purpose of almost everything.
Kundi hili limepoteza maana ya kila kitu.
I don't understand them.
Sielewi kundi hili lina maana.
And I said, group number three.
Na nisema kundi namba 3.
Which is group number three?
Kundi namba 3 ni lipi?
Group number three, money for them means freedom.
Kundi namba 3, pesa kwao inamaanisha uhuru.
Money means freedom.
Pesa inamaanisha uhuru.
And in my definition of freedom, I said, money makes it possible for you.
Na katika maana yangu ya uhuru ni kwamba pesa inakufanya wewe uweze kufanya vitu.
What does money do to you?
Pesa inafanya nini kwako?
It makes you to be where you always wanted to be.
Pesa inakupa uwezo wa wewe kuwa sehemu unayotaka kuwa.
Do you hear the freedom?
Unaelewa?
To be where you always wanted to be.
Kuwa sehemu ambayo ulitaka kuwa wakati wote.
With those that you love most.
Na wale ambao unawapenda sana.
Doing the very things you always wanted to do.
Unafanya vitu vile ambavyo wakati wote unatamani kuvifanya.
If you always love swimming,
Kama unataka kuogelea,
you go to the beach with those that you love most.
unaenda ufukweni kule ambako unapenda kwenda mara nyingi.
You stand there and your child is running around and you say, baby, don't go inside. Come here, come here, come back, come back. And your child is diving into water. You are doing what you enjoy.
Unaenda kule na watoto wanachezea maji, unamwambia no, no, usiingie kwenye maji, lakini unafanya kile ambacho unakipenda pamoja na watoto wako.
But let me say it this way. I'm not being rough, but I'm just saying.
Wacha niseme hichi kitu.
Not those who works until the system rejects them.
Sio wale wanaofanya kazi mpaka wanaondolewa kwenye mfumo.
They say, no more, don't come back again, go.
Wanasema sasa inatosha, muda wako umeisha.
And you know it's the end of you.
Na unajua ndo mwisho.
And today,
Na leo
I want to introduce you to a very important subject
nataka nilete kwako kitu cha muhimu sana.
or subtopic of our subject.
Somo dogo la katika somo tulikuwa tunajifunza.
And this is from today to Sunday. This is where you need to take lots of notes.
Na kuanzia leo mpaka Jumapili unatakiwa kuchukua nukuu ya vitu.
Because I'm going to say things that are going to change your life forever.
Kwa sababu naenda kusema vitu ambavyo vitabadilisha maisha yako yote katika maisha yako.
Let's start.
Tuanze.
What are we talking about today?
Tunazungumzia nini leo?
This is what I call the Genesis principles.
Hichi ndio ninachokiita kwamba kanuni za msingi au za mwanzo.
The Genesis principles.
Kanuni za mwanzo. Kanuni msingi.
Why do we call them the Genesis?
Kwa nini tunaziita kanuni za msingi?
Because we turn around, we look back at the beginning.
Kwa sababu tunageuka nyuma, tunaangalia mwanzo kabisa.
How were things done?
Vitu vilianzaje, vilikuwa vinafanyikaje?
And we draw out from these principles.
Na kutoka huko tunapata kanuni hizi.
And I want you to listen to the following.
Nataka usikilize vitu vifuatavyo.
And I'm sure you will agree with me, I tried what I could to get education.
Najua utakubaliana mimi kwamba nimejitahidi nilivyoweza kupata elimu.
I went as far as acquiring my PhD.
Nimeenda mpaka nilipoweza kupata shahada ya uzamivu.
And beyond my PhD in anthropology, I did certificate in project management.
Zaidi ya shahada yangu ya uzamivu katika anthropolojia, nimefanya pia certificate ya
This was also at the University of KwaZulu-Natal.
katika chuo cha KwaZulu Natal.
Then I moved to Stellenbosch. I moved to Stellenbosch University.
Na nilienda katika Stellenbosch, chuo cha Stellenbosch,
And I got what we call postgraduate diploma
na nikapata shahada stashahada
in monitoring and evaluation.
katika utafiti, uthaminifu.
But I realized I was getting all these degrees and certificates.
Na nikagundua nilikuwa napata shahada zote hizi pamoja na vyeti.
My wall was getting full, but my pocket was remaining empty.
Vyeti vilikuwa vinajaa, lakini mifuko yangu ilikuwa muda wote iko meupe.
Before my dad died, actually said to me, he said, son, I don't understand this anymore.
Kabla baba hajafa aliniambia kitu kimoja, akasema, mwanangu, sielewi vitu kabisa.
Almost every year or after 2 years, you then come to me and tell me, I'm going to graduate.
Kila baada ya mwaka mmoja au miwili unasema unaenda kuhitimu.
I'm going to graduate. And my dad said, in fact, how many times must one graduate?
Baba akauliza, mara ngapi mtu inatakiwa afanye mahafali au ahitimu?
My dad left school after passing standard 4.
Babangu aliishia shule alipomaliza darasa la 4.
That was it. My mom was totally illiterate.
Mama yangu hakusoma kabisa.
My dad said, how many times must you graduate?
Baba akauliza, mara ngapi inatakiwa uhitimu?
And like I'm saying, my wall was getting full,
Na kama nilivyokuambia ni kwamba ukuta wangu ulikuwa umejaa vyeti.
but the pocket was running empty.
Lakini mifuko yangu ilikuwa meupe kabisa.
I want you to listen to this.
Nataka usikilize kwa makini.
Education
Elimu
must lead us or help us to get the job.
inatakiwa itusaidie sisi kupata kazi au ituongoze kupata kazi.
If education does not help you to get a job,
Kama elimu haikusaidii kupata kazi,
you have actually wasted your time.
umepoteza muda wako.
In South Africa, we talk of doing rare skill or skills.
Kule South Africa tunazungumzia kitu cha kufanya skills.
But listen to this.
Sikiliza hichi.
Education helps you to get a job.
Elimu inakusaidia kupata kazi,
But then what do you do with the job?
lakini unafanya nini pamoja na hiyo kazi ulionayo?
The job must help you to start a business.
Kazi unayofanya inatakiwa kusaidia kuanza biashara.
Let me say this.
Labda niseme hii.
You do not work until you can't work anymore.
Ufanye kazi mpaka utakaposhindwa kufanya kazi kabisa.
Education must lead you to get a job.
Elimu
The job must lead you to start a business.
inatakiwa kusaidia kupata kazi, na kazi inatakiwa kuongoze kuanza biashara.
But that's not the end again.
Lakini huo sio mwisho.
When you start a business, what must your business lead you to?
Ukianza biashara, biashara inakupeleka kufanya nini?
True business must lead you to investments.
Biashara ya ukweli lazima ikuongoze katika uwekezaji.
All this will need time for me to explain, but I'm not going to explain everything here.
Vilihitaji nikuelezee hivi vitu, lakini sitaelezea kila kitu.
If you are running a business and you are not investing,
Kama unaendesha biashara na hauwekezi,
a business can collapse anytime.
biashara yako itakufa muda wote.
Business must be backed with investments.
Biashara inatakiwa iwe inapewa nguvu na uwekezaji.
Investments must lead you to luxury.
Uwekezaji inatakiwa ukupeleke kwenye raha.
Look, I want you to understand this.
Nataka uelewe hichi kitu.
You do not get educated, get a job, and then jump to luxury.
Haupati elimu ili upate kazi alafu uende kwenye raha.
No.
Hapana, haiko hivyo.
You are playing with fire.
Unacheza na moto.
Education leads you to start a business.
Elimu inakupeleka kuanza biashara.
Business must lead you to invest.
Biashara inatakiwa kupeleke katika uwekezaji.
Are we still together?
Tuko pamoja?
Now, listen to this.
Naomba usikilize hii.
Today, I want to talk of these three principles, the Genesis principles.
Leo nataka nizungumzie kanuni hizi tatu za msingi.
For those of you who are writing, write this.
Wale unaoandika, hebu andika hii.
Principle number one, and I'm going to explain it tonight.
Kanuni ya kwanza, na nitaielezea hii sasa.
It's make. Make. M-A-K-E.
Tengeneza.
In other words, how to make money.
Namna gani ya kutengeneza fedha.
Number two, I will speak of, look, after making money,
Namba mbili nitazungumzia baada ya kutengeneza fedha,
you must learn of how to keep the money that you have made.
lazima ujifunze namna ya kutunza ile pesa uliyoitengeneza.
And number three, after you keep the money you have made, you must learn of how to grow your money.
Namba tatu, baada ya kutunza fedha uliyotengeneza, lazima ujifunze namna ya kuiongeza ile fedha.
But we are not going to have all the time to explain all the three principles.
Hatakuwa na muda wa kuelezea kanuni zote hizi tatu.
And I want you to listen to this.
Nataka usikilize hii.
You need to know how to make money.
Lazima ujue namna ya kutengeneza fedha.
Because when you know how to make money,
Maana ukijua namna ya kutengeneza fedha,
then after you have made, you must learn how to keep your money.
baada ya kutengeneza fedha lazima ujifunze namna ya kutunza fedha.
You cannot keep if you didn't make.
Huwezi kutunza kama hukutengeneza.
After you make your money, then you learn how to grow that which you have kept.
Baada ya kutengeneza fedha, leo unajifunza namna ya kuikuza na kuiongeza ile uliyoitunza.
Are there still people here?
Kuna watu bado tuko nao hapa?
Now, let's tackle number one tonight.
Hebu tuanze kanuni namba 1 usiku wa leo.
How to make more money.
Namna gani utatengeneza fedha zaidi?
I want to read from Genesis chapter 1,
Nataka nisome kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
verse number 1. The Bible says, in the beginning, in the beginning.
Hapo mwanzo,
I want you to say it like me. I'm saying, in the beginning.
hapo mwanzo.
Very good, very good. So you move with me. When I go up, you go up. When I go down, you go down with me. Okay.
You were making us dance, so follow me also.
Thank you.
Now, in the beginning,
Hapo mwanzo,
I want you to hear this.
nataka usikie kitu.
The Bible says, in the beginning, God created the heavens and the earth.
Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
In the beginning, God did not invent the heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu hakuleta mbingu na nchi.
What did he do?
Alifanya nini?
He created.
Aliumba.
He did not invent.
Hakutunga tu kutoka mahali.
This is the reason why the Bible says God will call the heavens and the earth his.
Ndio maana Biblia inasema Mungu anaziita mbingu na nchi za kwake.
Because God did not find someone's earth and discover it.
Ndio maana Mungu hakutafuta dunia ya mtu mwingine akaigundua.
God created his heaven and his earth.
Mungu aliumba mbingu yake na nchi yake.
Therefore, he has the right to call the heavens and the earth his.
Ndio maana ana haki ya kuita mbingu na nchi vya kwake.
Now, let me ask you a question.
Mwalimu, ulize swali.
You want money, but you are not making money.
Unataka pesa
Whose money do you want to call yours?
lakini utengeneze pesa. Unataka pesa lakini utengeneze pesa. Unataka pesa za nani uziite za kwako?
If you want money, you make money.
Kama unataka pesa, tengeneza pesa.
And then you call it yours.
Na ndio unaziita za kwangu.
God created.
Mungu aliumba.
You know what is to create?
Unajua maana ya kuumba?
To create is to produce something out of nothing.
Ni kuzalisha kitu kutokana na hakuna kitu.
To produce something out of nothing.
Unazalisha kitu bila kuwa na kitu.
And listen to this.
Sikiliza hii kitu.
Very interesting.
Inashangaza sana.
When God created the heavens and the earth,
Mungu alipoumba mbingu na nchi.
this is in the beginning, the Bible says, now the earth was formless
Hapa ni mwanzo, Biblia inasema. Na nchi ilikuwa ukiwa na utupu,
and empty. Darkness was over the surface of the deep.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Now I want to talk to someone very seriously.
Nataka kuzungumza na mtu hapa.
Listen to this, young people.
Sikiliza vijana,
Do not be discouraged because of your background.
usikatishe tamaa kwa sababu ya ulikotoka.
Even when your background is formless,
Hata kama ulikotoka hakuna shape, hakueleweki.
even when there is nothing in your background, your parents have nothing.
Hata kama hakuna kitu ulikotoka,
You look at your background, there is no form.
wazazi wako hawana kitu. Ukiangalia nyuma hakuna chochote kinachoeleweka.
Even the house you grew up into, you will never want to inherit it.
Hata nyumba uliokulia hautamani hata upewe ya urithi.
Your beginning is not your end.
Mwanzo wako sio mwisho wako.
Out of formlessness of your background, produce something.
Kutokana na huko huko kutokuwa na kitu, zalisha kitu.
I hate to hear people say,
Nakasirika sana kusikia watu wanasema
my grandpa never drove a car
babu yangu hakuendesha gari,
and my father never had a license.
baba yangu hakuwa na leseni,
Who am I to be the first one to drive?
mimi ni nani kuwa wa kwanza kuendesha gari?
Listen, you need to be a history maker in your family
Sikiliza, inatakiwa uwe mtu wa kutengeneza historia katika familia yako,
and say, things will start with me.
na vitu vitaanza na mimi.
I will turn my history around.
Nitaigeuza historia yangu kabisa, kuanzia kwangu, kutoka kwangu mambo yatabadilika,
From me, things will change. Things will change.
mambo yatabadilika.
The Bible says, now the earth was formless.
Biblia inasema na nchi ilikuwa ukiwa, kulikuwa na utupu.
There was no form. And what is said is this. What is said is this.
Na nini maana yake?
That there are people who are working.
Kuna watu wanafanya kazi,
They've been working for the past 10 years.
wamefanya kazi kwa zaidi ya miaka 10,
They earn a good salary.
wanapata mshahara mzuri.
But even today, after 15 years of working,
Hata leo baada ya miaka 15 ya kazi,
their financial situation has no form.
hali yao ya kifedha haina muundo, haina shape.
But they've been working for 15 years.
Lakini wamefanya kazi kwa miaka 15.
There is no form.
Hakuna muundo.
When you look at your account, all what you see is this emptiness.
Ukiangalia akaunti yako, unachokiona unaona weupe.
If you go to the ATM, you put the card in.
Ukienda kwenye ATM unaweka kadi yako, twi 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 twi,
Tweet, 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 you press. And then it produces a receipt.
inatoa receipt,
It says insufficient funds.
inasema hakuna fedha za kutosha.
Emptiness.
Weupe, utupu.
And the Bible says it was formless, empty, and darkness was over the surface.
Na Biblia inasema ilikuwa utupu, ukiwa, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
You know what does darkness mean here?
Unajua maana ya giza?
It means no hope.
Ina maana hakuna tumaini.
It's dark.
Ni giza.
You can't even see where you are going.
Huwezi kuona hata kule unaenda.
Have you ever been working?
Ushawahi kufanya kazi?
You are on the journey with other people working.
Uko na safari na watu wengine wanafanya kazi.
But when you stop and think of your life, you just see this hopelessness.
Lakini ukisimama na ukiangalia maisha yako, unaona hakuna tumaini kabisa.
You think,
Unawaza,
why am I even working?
kwa nini hata nafanya kazi?
What am I doing here?
Nafanya nini hapa?
People that you started working with,
Watu walioanza nao kufanya kazi wananunua magari,
they are buying cars. You can't even afford riding a bicycle.
huwezi hata kuendesha baskeli.
People that you started working with, they are building homes.
Watu walioanza kufanya nao kazi wanajenga nyumba,
You are still staying at your parents' home.
wewe unaishi bado kwenye nyumba ya wazazi wako.
You think, what am I doing?
Unawaza, nafanya nini?
I've got an answer for you.
Nina jibu la kwako.
I've got an answer for you.
Nina jibu kwa ajili yako.
And I want you to listen to this.
Nataka usikilize hii.
If you are a Christian, I want you to listen to this statement.
Kama wewe ni Mkristo, nataka usikilize hii.
I love it.
Naipenda.
The Bible says, and the Spirit of God,
Biblia inasema na roho ya Mungu,
and the Spirit of God was hovering over the waters.
na roho ya Mungu ikatulia juu ya maji.
I love this statement.
Naipenda hii.
Although there is formlessness, although there is emptiness, although there is darkness, but the Spirit of God is hovering over my situation.
Hata kama kulikuwa hakuna tumaini, hata kama kuna utupu, hata kama kuna giza, lakini roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya uso wa maji.
We need to explain this, my brother.
Nataka tuelezee kitu.
The word hovering
Unajua kutulia
simply means this.
inamaanisha hivi.
Look, I travel with my friend here.
Nimesafiri na rafiki yangu hapa.
But he didn't grow up in the rural areas like me. So
Unajua hakuishi maisha maeneo kama niishi.
there are things he doesn't understand.
Kuna vitu hata haelewi.
Look, in the rural areas, we used to keep chicken.
Kwenye maeneo ya vijijini kule tunafuga kuku.
When you keep chickens, the hen will lay some eggs.
Ukifuga kuku, tetea atataga mayai.
Do you understand that?
Unaelewa hiyo?
Do you understand that? I'm explaining the word hovering.
Naelezea kutulia.
After the hen has laid eggs, then comes a time where the hen goes and lay over the eggs.
Baada ya kuku kutaga mayai, unakuja muda yule tetea anaenda analala juu ya mayai.
It lays over the eggs.
Analala juu ya mayai.
And biology tells us for 21 days.
Na Biblia inatuambia kwa siku 21.
I must tell you something here.
Nataka nikwambie kitu hapa.
When the hen is sitting over the eggs,
Pale kuku anapokuwa ametulia,
it doesn't go over the eggs and after a day go out and feed and feed and feed and then come back and lay over the eggs. Then the next day goes out and feed.
unajua kuku akiwa ameatamia yale mayai haondoki tu, anaenda anakula, anatembea, anakula misele, anarudi anaatamia, anaenda tena anatembea, anarudi anaatamia.
How many of you know that?
Ni wangapi wanajua hii kitu?
It sits there.
Anatulia.
And when I was growing in the villages, so I'm talking to older people, not you, Andres and others.
Nilipokuwa nakuwa kijijini na naongea na watu wazima hapa,
Look, when you go to visit, they don't slaughter for you the chicken that is hovering over the eggs.
ukienda kutembelea hawakuchinjii kuku anayeatamia mayai.
Because the reason is it's lean, lean.
Ni kwa sababu yule kuku ametulia pale,
Even underneath it doesn't have all the feathers.
na hata hana nyama na hapa hata hana manyoya.
But the hen will sit over the eggs and sit over the eggs.
Lakini kuku atatulia juu ya mayai. Atatulia juu ya mayai.
And you can give other chicken mealies.
Na unaweza ukawapa kuku wengine chakula.
That hen will just look at you and sit over the eggs.
Yule kuku atakuwa anaangalia tu. Anatulia juu ya mayai.
You know why?
Unajua kwa nini?
That hen is getting the pains, the heat from the eggs and hovering over the eggs. And as time goes on,
Na yule kuku anapokuwa amekaa pale ameatamia mayai, labda siku ya 13, 15.
maybe 15th day, I've lost my biology now.
Nimesahau biolojia.
While sitting on the eggs, there is something happening inside the eggs.
Akiwa ametulia juu ya mayai, kuna kitu kinaanza kutokea ndani ya yale mayai.
Sitting over the eggs, the yolk is taking a different form.
Anakaa juu ya mayai. Kile kiini cha yai inaanza kubadilika.
Somehow it's growing a beak.
Kidogo unaanza kutoka mdomo.
Somehow it's growing some chicken feet.
Kunaanza kutoka miguu.
Somehow it's growing some yellow feathers.
Kunaanza kutokea manyoya.
And on the 21st day, on the 21st day, you will see something cracking the shell, coming out, coming out with power.
Kwenye siku ya 21, kwenye siku ya 21 taona kitu kinapasua lile ganda, linatoka nje, linatoka nje, kinakuja kwa nguvu.
Listen to this.
Sikiliza hii.
Although your situation is formless, although your situation is dark, although your situation is empty, but if you follow the principles, something is happening.
Hata kama hali yako ni mbaya, ukifuata kanuni kuna kitu kitatokea.
But here's the problem.
Tatizo liko hapa.
Some people are not even clever like this hen.
Kuna watu hawana akili kama huyu kuku.
They can't sit over their eggs.
Hawawezi kukaa juu ya mayai yao.
They just hear rumors going.
Wanasikia tu minong'ono nje.
There is Apple phone, Apple 5.
Kuna simu ya Apple. Kuna Apple 5.
I want it. Can I see it? Hi, I want Apple 5.
Naitaka hii, nataka Apple 5.
And you want Apple phone, Apple cell phone. You even want Apple shoes.
Unataka simu ya Apple, unataka mpaka viatu vya Apple.
And you know what?
Unajua nini?
The hen will sit.
Kuku anatulia.
It is not easy, it's painful.
Sio rahisi na maumivu.
But listen to this.
Lakini sikiliza hii.
If you can't take the pain now,
Kama huwezi kuvumilia maumivu saizi,
if you can't take that pain now,
huwezi kuvumilia maumivu hayo saizi,
you won't avoid it forever.
hutaweza kuyaepuka milele.
It will get you there.
Yatakukuta pale mbele.
Take the pain now.
Vumilia maumivu sasa.
I told you yesterday, some of my friends were driving nice cars.
Nilikwambia jana, rafiki zangu kuna wakati walikuwa wanaendesha magari mazuri.
I was driving my little Bantam Ford.
Nilikuwa naendesha kigali changu kidogo.
And what was I doing?
Na wenyewe walikuwa wanafanya nini?
I was hovering over my few rents.
Nilikuwa natamia juu ya vitu vyangu.
10% there, 10% there.
10% pale. 10% pale.
At the right time, I'm sitting on my money.
Wakati sahihi. Nimetulia juu ya pesa zangu.
I'm looking at what I need to do.
Naangalia kile ninachotaka kufanya.
And listen, it's amazing.
Sikiliza. Nini inashangaza?
No one here hates to have lots of money here. No one.
Hakuna mtu asiyependa hela nyingi hapa, hayupo.
But no one here loves to take the pains.
Lakini hakuna hata mmoja anayekubali kuchukua maumivu.
That's why I told you education, job, business, investment,
Ndio maana nilikwambia elimu, kazi, biashara, uwekezaji.
then luxury.
Baadaye unapata raha.
All of us, we want to rush for luxury.
Watu wote tunapenda kukimbilia raha na starehe.
I don't know in Tanzania, in South Africa,
Sijui Tanzania ila South Africa.
even if you go and visit your mom in the villages,
Hata ukienda kumtembelea mama yako kijijini,
even if she can't walk, she wants to come out and see which car have you come in.
hata kama hawezi kutembea atajitahidi atoke nje aone unaendesha gari gani.
And when you have come with 4x4 Mercedes Benz,
Akiona umekuja na Mercedes Benz,
your mother will go, oh my boy, you have done well, boy, you have done well.
mama yako atakusifia, you have done well, umefanya vizuri.
When you go to the funerals and you are driving 4x4 BMW, see all your friends looking at you and coming around, and even if you are younger than them, they call you Mr.
Ukienda kwenye msiba na unaendesha gari hiyo kubwa BMW,
So-and-so. Mr.
hata kama wewe ni mkubwa kuliko wao, rafiki zao wakuja wakwambia mheshimiwa, mheshimiwa.
But listen to this.
Sikiliza hii.
Believers don't know that money gives you respect and honor.
Waamini hawaamini kama pesa inakupa heshima.
When you have money, people will honor you.
Ukiwa na pesa watu watakuheshimu.
There is a church in South Africa, I'm not going to mention the name.
Kuna kanisa South Africa, sitalitaja jina.
In Easter, that conference brings 10 million people on one piece of ground.
Katika Pasaka. Katika Pasaka hilo kanisa linakusanya watu milioni 10 katika uwanja mmoja.
More than 10 million people.
Zaidi ya watu milioni 10.
The provincial government of Limpopo province,
Ukienda katika jimbo la Limpopo,
they plan around that church.
walicheza na ile kanisa.
Have you ever traveled with people who have got money?
Ushaisafiri na watu wenye pesa?
You're traveling a long distance.
Unasafiri safari ndefu na watu wenye pesa.
I don't know the places here.
Sijui maeneo huko.
Let's say you're driving from here to Kenya.
Na labda tuseme unaendesha kutoka hapa mpaka Kenya.
And on the way, you feel pressed. You want to go to the bathroom.
Na labda unatamani kwenda kuchimba dawa.
And you say, hey guys, we need to stop. We need to go to the bathroom.
Unaambia jamani tusimame kidogo tukachimbe dawa.
One person with money will simply say, no, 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 let's drive to that town.
Mtu mwenye pesa atasema.
We'll stop there.
Anasema tulia tulia tulia, twende mpaka mji ule tutasimama pale.
And what do they do? Do they stop for you?
Unajua wanasimama kwa nini?
They don't even care how pressed you are.
Hawajali umebana kiasi gani.
The car goes, because you are not pouring petrol and the car is not even yours. You are just seated there as a passenger.
Kwa sababu huna chochote, utoi petroli, utoi mafuta, hata gari sio lako.
Young people, listen to this.
Vijana sikia hii.
You want to be respected.
Unataka kuheshimiwa.
You want to start giving instructions.
Unataka kutoa maelekezo, unatoa amri.
Don't keep on wasting your shillings.
Usipoteze pesa zako.
Keep your shillings.
Tunza pesa zako.
Tomorrow I will tell you how to keep it.
Kesho nitakuelekeza namna ya kutunza pesa.
But we are talking of how to make it today.
Leo tunaongelea kuhusu namna ya kutengeneza pesa.
But how do you make it? Now listen to this.
Na unatengenezaje pesa? Sikiliza hii.
The first thing is this.
Kitu cha kwanza ni hiki.
You need to know, believe, and accept.
Lazima uelewe, uamini na kukubali.
And all the workers, listen to me.
Na wafanyakazi wote nisikilizeni.
Know, believe, and accept that your salary is the first stepping stone to wealth creation.
Usiamini kama mshahara wako, wala usikubali kwamba mshahara wako ndo chanzo kikubwa cha kupatia utajiri.
In South Africa, there is a saying among the workers.
Kule South Africa kuna msemo katikati ya wafanyakazi.
They keep on saying, no, we are earning peanuts here in this company.
Wanasema huku tunapata karanga karanga tu kwenye kampuni.
No, they are paying us peanuts.
Wanatulipa karanga.
So I say to them, because I go to a lot of companies there, I say to them, if you are earning peanuts, why don't you keep your peanuts and make peanut butter out of the peanuts?
Nawaambia. Sababu naenda kwenye kampuni mengi. Nawaambia kama unapata karanga, kwa nini usitunze hizo karanga utengeneze siagi ya karanga?
Make peanut butter.
Tengeneza siagi ya karanga. Siagi ya karanga.
I didn't hear the word.
Siagi ya karanga.
Say abia karanga.
Siagi.
Say ai karanga. Ah, whatever.
Yes, exactly.
But listen, if you are being paid peanuts, don't take your 10 peanuts and sit around the fire with your children and say, let's enjoy my babies.
Sikiliza. Kama walipo karanga,
And then each one takes peanuts. You eat, you finish. Next month, you sit around the fire. You eat the peanuts, you finish. The other month, look, if they give you 10 peanuts, keep 2 and eat 8.
kama unapewa karanga mbili kula mbili, kama unapewa karanga 10 kula mbili, weka 8.
That is money principles. If you are not going to be able to skip some, you are not going anywhere.
Hiyo ni kanuni ya pesa. Kama hutaweza kukubali moja, hutaenda popote pale.
Have you heard of this? It's called the power of, oh, let me tell you this.
Umesikia kitu kinaitwa nguvu ya nikwambie.
It is said that one professor
Profesa mmoja alisema,
of agriculture walked into the lecture room.
profesa wa kilimo aliingia kwenye muhadhara.
And after the students were all seated, he wanted to start his class.
Na baada ya wanafunzi wote kuwa wamekaa, alianza darasa.
And he took out something out of his pocket.
Alitoa kitu mfukoni kwake, akiweka mezani,
He put it on the table. And then he projected on that thing.
akaanza kuonyesha ubaoni.
And everybody could see it.
Na kila mtu akawa anaona.
And he said, what is this?
Akasema, nini hiki?
Everybody was quiet.
Kila
And You know these professors, and especially if they put their spectacles here, you know.
Kila mtu anasema nini hiki, na unajua wale maprofesa wanaweka miwani hapa. Unajua
And then he says, what is this?
nini hiki?
And everybody was quiet, and the professor was walking around.
Kila mtu alikuwa ametulia.
He says, can't you see?
Uone ile?
No, we can see. What is this?
No, tunaona.
What is this?
Nini hiki?
And one courageous student raised his hand.
Kijana mmoja akanyosha mkono.
He said, Prof,
Akasema professor.
it's a seed.
Akasema ni mbegu.
And the professor said, no, you got it wrong, my son.
Ya, umekosa.
And the other student laughs at him.
Wanafunzi wengine wakacheka.
Ah, ka, ka, ka. And he said, tell me, what is that?
Akasema niambie nini ile?
And another student raised his hand.
Mwanafunzi mwingine akanyosha mkono.
And he said, it is a grain.
Akasema ile ni nafaka ile.
You know, among students, there are those who speak simple language and there are those who speak sophisticated kind of language. So instead of saying seed, he said it's a grain.
Unajua kuna wanafunzi wanaoongea lugha ya kawaida. Unajua kuna wanafunzi wanaoongea lugha ya kawaida na wengine wanaibadilisha badilisha kidogo. Baada ya kusema mbegu akasema nafaka.
The professor said, no, you also got it wrong.
Profesa akasema umekosa pia.
Now everybody was quiet in the class.
Kila mtu akanyamaza kimya.
And after some time, the prof took the seed or the grain, he put it in his hand, and listen to this.
Baada ya muda profesa akachukua ile mbegu akaweka kwenye mkono. Sikiliza hii.
I'm teaching you of how to make money.
Na kufundisha namna ya kutengeneza pesa.
The professor said, I want you to know from today that this one thing that I'm holding here,
Profesa akasema nataka ujue kuanzia leo, lakini hichi kitu nilichoshika,
I'm holding a potential forest.
nimeshika msitu.
This is a potential forest.
Huu ni msitu,
Because if I plant this one seed,
kwa sababu nikipanda hii mbegu
it will grow into a tree or whatever.
itakuwa na kuwa mti,
And it will produce more seeds.
itazalisha mbegu zaidi,
And those more seeds, if I replant them, it will be lots.
na zile mbegu zaidi nikipanda tena zitakuwa nyingi,
And then the forest will develop, but starting from this one.
na msitu utakuwa mkubwa, lakini umeanzia kwenye mbegu hii moja.
Did you get the application here?
Umeipata hiyo?
Now listen to this.
Sikiliza hii sasa.
The Bible says, do not despise the days of your small beginning.
Biblia anasema usidharau siku za mwanzo mdogo.
Whatever money you are earning, you are earning potential billions.
Hata kama una pesa kidogo kiasi gani, unapata mabilioni ya pesa.
This man seated here,
Huyu unayemwona amekaa hapa,
the pastor was talking about mentoring.
mchungaji alikuwa anaongelea kwa habari ya kufuasa.
It's my mentee, him and his wife.
Huyu ni mfuasi wangu, yeye na mke wake.
I mentored them
Niliwafundisha
and I taught them this power of one seed.
na niliwafundisha nguvu ya mbegu moja.
Listen, friends, you need to believe that your few shillings
Sikiliza rafiki, lazima uamini kwamba hizo pesa kidogo ulizonazo
have the power to turn you into a billionaire.
zina nguvu kukupeleka kuwa bilionea.
Yes.
Ndio.
And I don't have time to tell you of my history.
Unajua sina muda wa kueleza nilikotoka.
I told you yesterday about his history.
Niliwaambia jana kuhusu historia yake.
Both of us, poor, broken.
Wote tulikuwa hatuna kitu, tumefilisika.
When I started teaching what I'm teaching you today, this man came to me and said,
Nilipoanza kufundisha ninachokufundisha leo, huyu jamaa alikuja kwangu akaniambia,
we want you to mentor us with my wife.
akasema nataka wewe utufundishe.
We started.
Tukaanza.
I haven't even reached 10 years. Eh?
Unajua sijafika hata miaka 10.
How many years have I been mentoring you?
Miaka mingapi nimekufundisha?
Huh? 2015. How many years now? 7 years.
Miaka 7 tu.
I am not making a show off, but I can proudly tell you, this man seated there, it's a millionaire in rands, in South African rands.
Unajua sijionyeshi hapa, lakini naweza nikakwambia kwa ujasiri, huyu mtu aliyekaa hapa ni milionea. Ni milionea wa pesa za South Africa.
From nothing.
Kutoa kutokuwa na kitu.
Listen to this, friends.
Sikiliza hii kitu.
For those of you who are working,
Wale wote mnaofanya kazi,
if you want to know how to make more money,
kama unataka kujua namna ya kutengeneza pesa zaidi, sikiliza hii.
listen to this. You need to use your salary
Lazima utumie mshahara wako
for what it's only meant for.
kwa ajili ya kile ambacho kilitakiwa ufanye.
I keep on saying I want to write a book, and I haven't written it.
Kila siku nataka kuandika kitabu
On money, I've published 4 books already.
kuhusu fedha. Nimeandika vitabu 4 tayari,
But there is this title that I want to write,
lakini kuna hichi ninachotaka kuandika,
The Purpose of the Salary.
maana au kazi ya mshahara.
Perhaps I must ask in Kenya, someone might give me some points here. Tell me, what is the purpose of the salary?
Anauliza mshahara unafanya kazi gani?
What is the purpose of the salary?
Mshahara unafanya kazi gani?
Wow. Okay, let me answer it.
Wani kujibu.
And write this down.
Andika hii.
Even if you don't believe it.
Kama uamini,
The purpose of the salary is not for you to buy new costumes.
kazi ya mshahara sio kwa ajili ya kununua nguo mpya.
It is not for you to buy new suits.
Sio kwa ajili ya kununua suti mpya.
It is not for you to buy new refrigerator.
Sio kwa ajili ya kununua friji mpya.
What is the purpose of the salary?
Kazi ya mshahara ni nini?
The answer is this.
Jibu ni hili.
The purpose of the salary is to acquire assets.
Kazi ya mshahara ni kupata, ni kuingia katika uwekezaji.
I gave you the answer.
Nimekupa jibu.
The purpose of the salary
Kazi ya mshahara
is to acquire assets.
ni kusaidia wewe kufanya uwekezaji.
Turn with me to Proverbs 24.
Twende kwenye kitabu cha Mithali 24.
Proverbs 24.
Mithali sura 24.
Listen to what the Bible says.
Sikiliza.
It says, oh, verse 27.
Verse number. Mithali sura 24 mstari wa 27.
Proverbs, good. It says, finish your outdoor work and get your fields ready. Another translation will say, get your fields ready first. Then the NIV continued to say, after that, build your house.
Biblia inasema tengeneza kazi yako huko nje, jifanyizie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako.
Let me correct one of the greatest fallacy
Ngoja nisaishe uongo fulani mkubwa
that is promoted in Africa.
ambao upo sana katika nchi za Afrika.
And this fallacy is making many people poor.
Na uongo huu unawafanya watu wengi kuwa maskini.
Have you heard, or your parents have ever advised you to say, I was told this by my parents.
Ushawahi kusikia mzazi wako anakuambia nishaambiwa hichi kitu na mzazi wangu?
When you start working, my boy, the first thing you do, what is it?
Ukianza kufanya kazi kijana wangu, kitu cha kwanza unafanya nini kwanza?
What do you do? Huh? Build a house.
Kitu cha kwanza jenga nyumba.
That is a lie and a lie and a half.
Huo ni uongo, ni uongo na nusu.
That will make you poor.
Utakufanya uwe maskini.
Now, stop listening to your parents. Stop listening to preachers. Listen to the word of God. It says, finish your outdoor work and get your fields ready. After that, what do you do?
Sikiliza, acha kusikiliza watu wengine wasema nini. Biblia inasema kwamba tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako.
Who do you believe?
Unamwamini nani?
Do you believe the word of God?
Unaamini neno la Mungu?
Now, let me tell you what the word of God says.
Wacha nikwambie kitu Biblia inasema.
I need to drink some water.
Kwani ninywe maji kidogo? Mimi sina. Ngoja ninywe maji kidogo.
I'm waiting for my interpreter to drink water.
Namsubiri mtafsiri wangu anywe maji.
I drank a lot, it's just sips, this guy.
Nimekunywa mengi lakini yeye kanywa kidogo.
Now, listen to this, friends.
Sikiliza hii kitu.
We're talking of how to make money.
Tunaongelea namna ya kutengeneza pesa.
The Bible says, it says three things here,
Vitu vitatu hapa.
and write them down.
Andika, viandike vitu.
The first thing the Bible says here, it says, finish your outdoor work.
Kitu cha kwanza Biblia inasema tengeneza kwanza kazi yako huko nje.
Finish your outdoor work. Do you know what does this mean?
Unajua nini kinamaliza kutengeneza kazi yako kwanza huko nje?
It means the starting place,
Inamaanisha eneo la kuanzia.
go and look for a job.
Nenda tafuta kazi.
Look, you don't sit in your house and pray for the job.
Unajua ukae ndani unaomba tu upate kazi.
Send CVs.
Tuma CV yako.
Visit some companies.
Tembelea makampuni.
Talk to people that you are looking for a job.
Ongea na watu ambao wanatafuta kazi kwao.
The Bible says, finish your outdoor work.
Biblia inasema maliza kwanza kazi yako ya nje.
And then it says, number two, get your fields ready.
Na inasema kitu cha pili. Tengeneza, jifanyizie kazi yako tayari shambani.
Some translation, as I said, it says, get your fields ready first.
Tafsiri nyingine inasema andaa shamba lako kwanza.
Now, I want you to listen and look at me now.
Nataka usikilize na uniangalie.
Look, this is what the Bible is saying.
Hichi ndio kitu Biblia inasema.
Go look for a job.
Nenda tafuta kazi.
Look for a job.
Tafuta kazi.
Finish your outdoor work. In other words, wherever you are working, excel.
Kila mahali unafanya kazi fanya kwa uhakika.
Finish your job.
Maliza kwa ukamilifu.
Your boss must not be following you every day. You didn't finish this. You have to finish this. Look, do your job well. Actually, believers must be the best employees wherever they work.
Unajua bosi wako atakiwa anakufuatafuata kila siku. Waamini ndio wafanya kazi bora kila mahali wanafanya kazi.
Thank you, thank you.
Asante, asante.
I don't believe in believers who don't finish their work.
Unajua siamini katika wafanyakazi wavivu.
You know you must write the report every Monday.
Waamini wavivu.
You must submit the report. But
Unajua inatakiwa uandike ripoti kila Jumatatu.
it even gets to Wednesday before you submit the report that we're supposed to submit on Monday.
Lakini inaenda mpaka Jumatano hujakusanya ripoti iliyotakiwa kukusanya Jumatatu.
No, that's not Christianity.
Hapana, sio maisha ya Ukristo.
Look, finish your outdoor work.
Tazama. Maliza kazi yako ya nje.
Number two, it says, get your fields ready.
Namba 2 nasema andaa shamba lako.
So when you are working,
Wakati unafanya kazi,
the Bible is saying, get your fields first.
Biblia inasema wakati unafanya kazi andaa mashamba yako.
Are you still with me?
Uko na mimi?
When you are earning the salary, what do you do with your salary?
Wakati unapata mshahara, unafanya nini na mshahara wako?
Buy an asset.
Nunua kitu cha kuwekeza.
Buy a field.
Nunua shamba.
And the Bible actually says here, fields.
Biblia inasema mashamba ni wingi.
Plural. So don't just buy one field.
Usinunue shamba moja.
Buy fields.
Nunua mashamba.
Are you getting this?
Unanipata?
Church, are you getting this?
Kanisa, unanipata?
Now, some people have been working for 20 years. They've never bought one field.
Kuna watu walikuwa wanafanya kazi miaka zaidi ya 20 lakini hawajanunua shamba hata moja.
Working and earning money and traveling the world, but they have no fields. Do you know what is a field?
Unajua watu wamekuwa wanasafiri kuna huko wanapata pesa lakini hawajanunua shamba.
A field is a means of production.
Shamba ni njia ya uzalishaji.
We don't go on the field and dance on the field.
Hatuendi shambani kucheza.
We plow the field.
Tunalima shamba.
You plow the field.
Unalima shamba.
So where do you get the money to plow the field?
Unapata wapi pesa ya kulimia shamba?
You go and work.
Unaenda unafanya kazi,
When you earn the salary, you take a portion of what you earn, you buy the first field, you plow the field, you go back and work, and your field is producing.
pata mshahara, unachukua sehemu ya mshahara, unanunua shamba la kwanza, unalima shamba, unaenda unafanya kazi, shamba linazalisha,
You have got two streams of income.
unapata vyanzo viwili vya mapato.
When you add what is coming from your field and what you are earning,
Ukipata unachopata kwenye mshahara na kwenye shamba lako, unanunua shamba lingine.
you buy another field. This man here,
Huyu mtu hapo na hapo kaongea Kizulu sijui.
hey, don't interpret everything well. When I started coaching him
Nilipoanza kumfundisha na kumfuasa.
or mentoring him, and listen to this, this sounds crazy.
Sikiliza hii kitu. Hii naye nimekaa kimchongo.
One day I just said to him,
Siku moja nilisema naye,
why don't you start a Christian school?
kwa nini uanzishi shule ya Kristo?
He said, a school?
Shule?
I'm not a teacher.
Mimi sio mwalimu.
And my wife is neither a teacher, it's a miner.
Mwalimu, hata mke wangu sio mwalimu, ni mchimbaji wa madini.
I said to him, who said you must be a qualified teacher in order to own a school?
Nikamwambia. Na nikasema kwamba lazima uwe mwalimu ili ufungue shule.
I said, there are many teachers, hire teachers and start a school.
Sasa kuna walimu wengi, ajiri walimu waanzishe shule.
This is the reason why they went to school, to work for you. Hire the teachers, let them work for you.
Ndio maana walienda shule kusoma kwa ajili ya kutendea kazi wewe.
And listen to this.
Sikiliza hii.
This man is amazing.
Huyu mtu ni wa ajabu sana.
It was over the weekend when I was telling him.
Kuna siku moja ilikuwa nimekaa nyumbani.
I went away from him to my place.
Nikaondoka nikaenda kwangu.
The following weekend, he phoned me.
Wiki iliyofuata akanifuata.
He said, I got the land to build the school.
Akasema nimepata shamba la kujenga shule.
I said, are you sure?
Sasa kweli?
Said yes.
Akasema ndio.
My wife and I drove to his place.
Mimi na mke wangu tukaenda kwenye eneo lake.
He showed us the land and he said, I want to build the school here.
Akatuonyesha ile ardhi. Akasema nataka kujenga shule hapa.
I said, let's start building.
Akasema tuanze kujenga.
No, I don't have money.
Akasema sina pesa.
I said, you don't need to have money to start building the school.
Akasema uhitaji pesa ili ujenge shule.
No, you don't.
Akasema akasema tuna.
But I'm telling you what he didn't do. The question is, what is the use of banks?
Na
What is the use of banks?
ngoja nikwambie kitu ambacho hakufanya. Nini matumizi ya benki?
You know what is the use of banks?
Unajua nini matumizi ya benki?
It's to give you money to implement your idea.
Ni kukupa pesa wewe ili ukafanye mambo unayoyawaza.
And in personal finance, we call it other people's money.
Na katika taaluma hii tunaita fedha za watu wengine.
OPM.
OPM.
When you want to start buying fields, you use other people's money.
Ukitaka kuanza kununua mashamba unatumia pesa za watu wengine.
This guy built 4 classrooms and a preschool center.
Huyu mtu alijenga madarasa 4, akajenga na shule ya chekechea.
And when he was finishing the school, we were hiring teachers.
Na alipokuwa anamalizia shule, tukawa tunaajiri walimu.
Where do you get the money to pay them?
Pata wapi hela za kuwalipa?
No, they will make money to pay themselves.
Watatengeneza pesa za kuwalipa mshahara.
Yeah.
Ndio.
We started the school.
Tukaanza shule.
And as I talk to you now, the school has got more than 300 kids.
Na ninapoongea na wewe sasa hivi, shule ina wanafunzi zaidi ya 300.
He doesn't want to tell me the figures now.
Hata kuniambia anachopata.
Can you imagine you're coaching someone, but he wants to hide the figures?
Unaweza wewe unamfundisha mtu lakini anakuficha kiwango anachopata cha pesa.
Now, you can do your calculations.
Unaweza ukafanya hesabu zako.
Each child in that school, he has got more than 300 kids.
Kila mwanafunzi kwenye shule ona
Each child is paying more than 1,500 rands.
kila
Not 1,500 shillings, rands.
ni pesa nyingi zaidi ya milioni.
You can't be finished. No, no ways. Hi. Explain, my friend.
Kuna mtaalamu wa fedha hapa atubadilishie hiyo fedha ya South Africa kwenda kwenye fedha za Tanzania. 150,000 rand, 150,000.
So listen to this. Here's the point I'm telling you his story.
Hichi ndio ninachokwambia.
So he bought his first field.
Akanunua shamba la kwanza.
He started the school.
Akaanzisha shule.
Then he came back to me. He said, you know what?
Akarudi kwangu akaniambia, unajua nini?
We've got demand at school.
Tuna uhitaji shuleni.
Parents want transport.
Wazazi wanataka usafiri.
We need to buy transport.
Tunahitaji kununua usafiri.
I said, my son, well done.
Nikasema safi.
Buy school bus.
Nikamwambia nunua basi la shule.
Because you are not going to pay for the school bus. Parents will buy it for you.
Akasema kwa sababu hutalipia wewe hilo basi la shule, wazazi watalipia.
How many buses do we have now? 3, 4? 3 buses now. 3 buses.
Na mabasi matatu sasa.
And all those school buses, who is paying for them? Parents. Now, he's adding his fields.
Na hayo mabasi yote wanaolipia ni wazazi, na saizi anapata faida kutoka kwenye mashamba yake.
Then, because he comes from the rural areas,
Na kwa sababu anatoka kijijini,
he went and bought another field.
akaenda akanunua shamba lingine.
He constructed sporting field.
Akanunua, akajenga uwanja wa michezo.
There are swimming pools there, soccer ground.
Kuna mabwawa ya kuogelea, kuna viwanja vya michezo ya mpira.
Already 3 fields now.
Ana mashamba matatu sasa.
3 fields.
Shamba matatu.
He's very young.
Ni kijana mdogo.
No, even if he's bigger than me, but he's very young.
Hata kama ni mkubwa kuliko mimi, lakini ni kijana mdogo.
A young man already, you know what?
Kijana mdogo.
His buses, they carry school kids to school.
Mabasi yake anachukua wanafunzi kupeleka shule.
Over the weekend, the buses are hired to take people to weddings and funerals.
Hata mpaka mwisho wa wiki.
Look,
Mabasi yanakodishwa mwisho wa wiki.
see, that's why I travel with him, because he has got money. So I want him to buy me some cool drinks.
Ndio kwa sababu nasafiri naye, kwa sababu ana mkwanja. Nataka anunulie vinywaji baridi.
That part, it was a joke.
Hicho kipande kilikuwa ni utani.
I don't travel with him because I need his money.
Sisafiri naye kwa sababu nahitaji pesa.
No.
Hapana.
He's making his money.
Natengeneza pesa yake.
I'm making my money.
Natengeneza pesa yangu.
I'm also buying my own fields.
Nanunua mashamba yangu pia.
It's not a qualified teacher, it's running a school.
Sio mwalimu.
Now, Christians, listen to this.
Wakristo, sikiliza hii.
I know I might be sounding hard.
Naweza nikawa naonekana kama mbabe.
Wake up!
Amka.
Wake up!
Amka.
I hope I'm not going to say something wrong here.
Naamini sitakosea kuongea.
Why should you be have a master of education,
Kwa nini unaweza kuwa una shahada ya uzamili ya elimu
but you don't even have a preschool or a creche?
lakini huna hata shule ya watoto?
What are you doing with a master's degree?
Unafanya nini na hiyo shahada ya uzamili?
Why should you be a professor in agriculture,
Kwa nini uwe profesa wa kilimo?
yet you don't even have 1 square meter vegetable garden?
Kwa huna hata kabustani kadogo?
What are you doing with your qualification?
Unafanya nini na elimu yako?
An engineer.
Na wale wahandisi.
I must tell you this.
Na ngoja niwaambie hichi.
Listen to this, listen to this.
Sikiliza hii.
I was reading an article one day. I can't remember in which journal or which book, whatever.
Nilikuwa nasoma andiko moja.
But this is what it said.
Na inasema hivi.
It said more than 80% of America's wealth.
Inasema zaidi ya asilimia 80 ya utajiri wa Marekani.
Do you understand that I'm talking of a superpower country here?
Unajua naongelea nchi kubwa sana.
More than 80% of America's wealth was generated from properties.
Zaidi ya asilimia 80 ya utajiri wa Marekani ulizalishwa kutokana na vitu.
Generated from properties.
Umezalishwa kutokana na vitu.
Why should I be an engineer and I just go around constructing bridges and I don't own one?
Nasema kwa nini mimi niwe mhandisi najenga madaraja 50 hata moja?
The Bible says,
Biblia inasema
get your fields ready.
andaa mashamba yako kwanza.
Now, listen to this.
Sikiliza hii.
It says, check in your Bible.
Inasema tazama Biblia.
The NIV says, after that, only after that.
Baada ya hapo, baada tu ya hapo,
So before that, don't go to number 3. Do 1 and 2.
kabla ya hapo usiende namba 3.
Only after that,
Usiende namba 3, fanya kwanza 1 na 2.
build your house.
Baada ya 1 na 2 jenga nyumba yako.
Where is our parents' advice here?
Wapi wazazi wanaokushauri?
No, a man must have his own house. Start by the house. So you build a big double-story house.
Wazazi wanakushauri kwamba jenga kwanza nyumba, unajenga nyumba ya ghorofa 2.
After you finish the big double-story house, you must furnish it.
Baada ya kumaliza kujenga inatakiwa uipe vitu.
You must pave it.
Lazima upake rangi.
You must paint it.
Lazima upake rangi.
Time is not waiting for you.
Muda wa kusubiri.
The best thing is when you start working,
Kitu cha muhimu ni kwamba ukishaanza kufanya kazi,
your salary is meant to acquire assets. Buy your fields.
mshahara wako unatakiwa ukusaidie kuwekeza.
Your fields will produce and give you money to build the house.
Nunua mashamba.
You know why the house is the very last thing?
Mashamba yatakupa pesa ya kujenga nyumba. Unajua kwa nini nyumba ni kitu cha mwisho?
Because your house is not an asset.
Unajua nyumba yako sio kitu kinachowekeza.
It is not.
Sio kitu cha kuwekeza.
We can argue.
Tunaweza tukabishana.
Some people have argued and written and make a house an asset. Yeah, they can win the argument, but if you remember the definition of what an asset is, a house is not an asset.
Kuna watu wanabishana. Kama unakumbuka tofauti kati ya asset na liability ni kwamba nyumba sio kitu cha kuwekeza.
Hey, this guy, I didn't hear you, but you said it well. But listen to this, listen to this.
Sikiliza hii.
What is an asset?
Asset ni nini?
Anything that you buy on credit or you buy it cash, that continues to give you more money every day, every week, every month.
Kitu chochote tunachonunua kwa mkopo au kwa taslim, lakini kinakupa pesa kila siku, kila wiki, kila mwezi.
It's an asset.
Hiyo ndio asset.
Does your house give you any money at the end of the month?
Je, nyumba yako inakupa pesa kila mwisho wa mwezi?
You are paying for it.
Unalipia?
You're not getting money. It's taking away money. What takes away money from you?
Inachukua pesa kutoka. Nini kinachukua pesa kutoka kwako?
Liabilities.
Inaitwa liability.
I I know many of you are very, now, the moment I say this, even in South Africa, people get very worried. No, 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 no. The house is an asset. I say,
Najua watu wengi wanaogopa sana nikisema hichi kitu. Hata kule South Africa watu wengi wanalalamika, wanasema nyumba ni asset.
my friend, your house is very far from being an asset.
Nyumba yako iko mbali sana na kuwa kitu cha kuwekeza.
In South Africa, you buy a house
South Africa unanunua nyumba.
for 500,000.
Unanunua kwa hizo pesa alizotaja.
They make you pay for it for 30 years.
Wanakuambia ulipie kwa miaka 30.
But you buy a car that it's worth 700,000.
Unanunua gari ambayo ina thamani hizo pesa,
You only pay it for 7 or 6 years. You are finished.
unalipia kwa miaka 7 unamaliza.
Why can't they let you pay the house
Kwa nini wasikuache ulipie nyumba
for 5 years and finish?
kwa miaka 5 ukaacha?
Because they don't want to turn it into an asset.
Kwa sababu hawataki ile nyumba ibadilike kuwa kitu cha kuwekezaji.
It is their asset,
Ni chanzo chao cha uwekezaji.
but your liability.
Lakini kwako wewe ni kitu kinacholeta hasara.
I want you to listen to this.
Nataka usikilize hii.
Those of you are doing economics and whatever.
Wanaosoma uchumi na masomo mengine.
This is very big in South Africa.
Hii ni kitu kubwa sana South Africa.
The moment you start working,
Ukianza tu kufanya kazi,
you earn the first salary, the second salary, you start getting SMSs and calls.
unapata mshahara wa kwanza, mshahara wa pili, unaanza kupata simu nyingi.
I'm calling you from this bank and we want to tell you, you qualify to buy this car, you qualify to buy this house.
Unajua
Do they do that in Kenya, in Tanzania? Huh?
ukishaanza kupata tu mshahara wa kwanza, wa pili, unaanza kupokea simu nyingi kutoka benki kwamba unafaa kununua hili gari.
Do you know what they're doing to you? Listen to this.
Unajua kwa nini namaanisha?
I'm really giving you a tip for life.
Nakupa vitu vya muhimu vya maisha.
All what they are doing to you, they are stopping you from buying your fields. They want you to go from job to luxury.
Wanachokifanya ni kuzuia kununua mashamba, wanataka utoke kwenye kazi kwenda kwenye starehe.
Can you see this?
Ngoja niseme,
They make you to skip this very important part here.
wanataka uruke hii hatua muhimu, utoke kwenye kazi kwenye starehe.
So you go from job to a house. You go from job to a good car. You go from job to a good holiday. But you have no field here.
Wanataka utoke kwenye kazi uende kwenye likizo, utoke kwenye kazi kwenye magari, lakini kuna hatua msingi umeluka, hujanunua mashamba.
They are very wise.
Oh, wana hekima sana.
And when they offer you a house, they are working for their own pockets.
Na wakikupa nyumba wanafanya kwa ajili ya mifuko yao.
When they offer you a holiday, they are working for their own pockets.
Wakikupa likizo kwa ajili ya mifuko yao.
Did you get it?
Umepata hiyo?
This verse, remember it. Young people, remember it.
Huu mstari kumbuka.
Even when you get married to someone who was not in this workshop, read them this verse.
Huu mstari ukumbuke vijana, hata kama ukioa mtu ambaye hayupo hapa leo, kumbuka huu mstari. Some.
What did he say? Interpret.
He has cracked the joke.
You are my interpret. Interpret. What did he say?
Including me also. I'm in this too.
Oh, you are a Christian and not married.
Yes, I'm a Christian. Yeah, actually, I'm a young man.
So when you marry, my man, tell your wife to say, listen, I would love to take you to Dubai.
Yeah. Okay, anachosema ni kwamba nikioa nimwambie mke wangu kwamba nakuchukua na kupeleka Dubai.
But say to your wife, when we go to Dubai, we only come back with photos.
Lakini mwambie mke wangu tunavyoenda Dubai tunarudi na picha tu.
And that's it.
Imeisha.
And you are going to stay in someone's property.
Na utaishi kwenye nyumba ya mtu.
Before we go to Dubai, let's buy our own flat in the city center.
Kabla hatujaenda Dubai, hebu tununue jengo moja kwanza.
Let's buy our flat at the beach.
Tununue jengo moja beach.
Let's buy 5 flats.
Tununue majengo matano.
You buy 5 flats.
Nunua majengo matano.
And you say to your wife, I want to resign.
Naambia mke wangu nataka kustaafu.
No, you can't resign with your degree. You say, I'm going to earn more money than when I'm working.
Anasema huwezi kustaafu na degree yako. Anasema hapana, ninaenda kupata pesa nyingi zaidi.
You go to Dubai.
Naenda zangu Dubai.
When you are in Dubai, you are walking on the beach with your new wife, and your phone goes titting.
Nikiwa Dubai natembea na mke wangu kwenye beach. Na simu yangu inalia titi.
You take it out, and you say, oh, baby, look at this.
Naichukua. Naona, hey, baby angalia.
They just put in 2 million.
Wameniwekea milioni 2.
Let's extend our holiday.
Hebu kwa tuongeze likizo. Ela. Baba.
That's what property does for you.
Hicho ndicho kitu ambacho unapata kutoka kwenye uwekezaji.
Let me talk to all the workers here.
Ngoja niongee na wafanyakazi wote hapa.
If you are working, You stay in a nice house.
Kama unafanya kazi, Unakaa kwenye nyumba nzuri.
You drive a nice car.
Unaendesha gari nzuri.
You wear nice suits, nice costumes, but you do not have a property you are renting.
Unavaa nguo nzuri. Nguo nzuri. Na huna vitu ambavyo unakodisha, huna majengo.
Think of it nicely.
Fikiri mara mbili.
I promise you.
Na kuahidi.
Am I talking to someone here?
Naongea na mtu hapa.
Now listen to this.
Sikiliza hii.
Your goal in making money, this is your goal.
Hii ndio kitu muhimu katika kutengeneza pesa.
You want to increase your income streams.
Unataka kuongeza vyanzo vya mapato.
That it's a pregnant statement.
Hiyo ni sentensi ya mimba.
Every person I coach, I tell them this.
Kila mtu niliyemfundisha namwambia hivi.
What is the next asset you are going to buy?
Nini unachoenda kununua?
No, I can't afford it. I say, then stop working.
Unajua anasema, siwezi kununua. Anasema haya, acha kufanya kazi.
If you are working, you can't say, I can't afford an asset.
Na unafanya kazi. Huwezi kusema siwezi kununua kitu cha kuwekeza.
No.
Hapana.
You need to get an asset.
Unahitaji kununua vitu vya kuwekeza.
Increase your streams of income.
Ongeza vyanzo vya mapato.
I think I've said enough for tonight.
Nafikiri nimesema vya kutosha leo.
Did you get it?
Umepata hiyo?
Did we get it?
Umepata hiyo?
Let's change Tanzania.
Wacha tuibadilishe Tanzania.
Let's improve Tanzania.
Wacha tuiboreshe Tanzania.
When you leave the university and you start working, the first thing you buy is something that is going to give you more money.
Ukiondoka chuo kikuu na kuanza kufanya kazi, kitu cha kwanza unanunua ni kitu ambacho kitakupa pesa zaidi.
And it gives you money until you die.
Inakupa pesa mpaka unapokufa.
That is one way. Look, all the rich people in Tanzania,
Matajiri wote Tanzania
they will tell you they own assets.
wanakwambia wanamiliki vitu vya uwekezaji.
Ask every person. Look, if rich people are listening to what I'm saying, wherever they are, they are telling their children to say, listen to this, listen to this.
Kama matajiri wanasikiza ninachosema, popote walipo, wanawaambia watoto sikiliza hii kitu.
I'm telling you, all the rich people who are listening to this, they are telling their children to say, this is what I want you to do.
Matajiri wote wanaosikiliza hii kitu wanawaambia watoto wao hichi ndio nataka mfanye.
If I call my kids now, if I phone them,
Nikiwapigia simu wanangu,
my kids are 21 years of age.
watoto wangu wana miaka 21.
The other one is studying at the University of South Africa. The other one said, no, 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 I'm not going to university. I said, fine.
Mmoja anasoma chuo kikuu cha South Africa, mwingine alisema hapana mimi siendi chuo.
If I phone them and I ask them this question, boy or girl, when you start working, what is the first thing you are going to buy?
Nikiwapigia na kuwauliza swali hili, mvulana msichana, ukianza kufanya kazi kitu gani cha kwanza unanunua?
All my children will tell you this.
Watoto wangu wote watakwambia hiki.
Very interesting.
Inashangaza.
I want you to listen to this.
Nataka usikilize hii.
I will explain this on Sunday.
Nitaelezea Jumapili.
All my kids will say, the first thing I buy
Watoto wangu wote watasema kitu cha kwanza kununua.
is to buy land or buy a building.
Akamwambia nitanunua ardhi au kununua jengo.
I'm telling you that I keep on massaging into my children's heads.
Kila siku naviweka kwenye ufahamu wao.
What do you buy when you start working? You buy a building, you buy a land, you buy a building, you buy land. That is something that all my kids knows.
Nini unanunua kwanza? Unanunua ardhi, unanunua nyumba. Hicho ndio kitu ambacho watoto wangu wote wanajua.
And all those that God has given me to mentor, this is what I tell them.
Na wote ambao Mungu amenipa kuwafundisha ndicho ninachowaambia.
Let me finish by telling you this, because I believe in that.
Ngoja nimalize kukwambia hichi. Kwa sababu naamini katika hicho.
Do you know how many houses I've got?
Unajua na nyumba ngapi?
Living houses.
Nyumba za kuishi.
I've got more than 5 houses.
Na zaidi ya nyumba 5.
More than 5 houses.
Na zaidi ya nyumba 5.
And many of them, I'm not living in them. I'm living only in one.
Na nyingi hizo hata siishi ndani yake, naishi kwenye nyumba moja tu.
The other, this is the story that Andres likes very much. One time I went to one of my properties.
Hii ni hadithi ambayo rafiki yangu anaipenda sana. Wakati mmoja nilienda kwenye nyumba yangu.
So I drove my car into my property.
Nilienda kwenye nyumba yangu.
And actually, in that land, there are 3 houses.
Kwenye ile ardhi kuna nyumba 3.
I drove my car there.
Nikaendesha gari yangu pale.
So I stopped, I got out,
Nikashuka.
looking at my buildings.
Angalia kwenye jengo langu.
And one of the people who One of my tenant
Na mmoja kati ya wapangaji wangu
saw me through the window. He came out.
akaniona dirishani akatoka nje.
And he said, sir, can we help you?
Akasema, mheshimiwa, tunaweza kukusaidia?
I said, no.
Hapana.
He said, are you visiting someone here?
So umekuja kumtembelea mtu hapa?
I said, no. He says, no, sir, please, we ask you to leave.
Nikasema hapana.
We don't want strangers here because they...
Akasema tafadhali mheshimiwa, naomba uondoke, hatuhitaji wageni mahali hapa.
And you know what I did?
Unajua nifanye nini?
I jumped into my car, make a U-turn, and as I'm driving my car out, I'm like saying, you don't know who you are chasing.
Nikaingia kwenye gari, nikageuza, na ninapoondoka nasema hujui unayemfukuza ni nani.
You are paying me every month by staying in my property.
Unanilipa kila mwezi kukaa nyumbani kwangu.
I'm telling you,
Nakwambia
I don't even want them to know me,
sitaki hata wao wanijue,
but they're renting from me.
lakini wananilipa pesa.
This is, if you want to make more money, add another stream of income in your life.
Kama unataka kutengeneza pesa nyingi, ongeza chanzo kingine cha mapato kwenye maisha yako.
That's what I was teaching you today.
Hicho ndicho nilichokuwa nawafundisha leo.
And if ever there is something you must never stop buying,
Na kama kuna kitu haitakiwi uache kununua,
never stop buying buildings.
usiache kununua majengo.
Never stop buying buildings.
Usiache kununua majengo.
The only thing I can buy when my wife is not there,
Kitu ambacho naweza nikanunua mke wangu asipokuwepo,
the only thing I can buy when my wife is not there, it's land and a building.
kitu ambacho naweza nikanunua mke wangu asipokuwepo ni ardhi na jengo.
The rest, I must sit for a meeting. Even if she's not there, I've been given permission to buy.
Hivyo tu, hata asipokuwepo naweza nikanunua. Vingine tunasubiri kikao.
Are you selling a land? Show me by hand.
Unauza ardhi? Nionyeshe, tutaongea baada ya mkutano.
We'll talk after the meeting. Are you selling? We can talk.
Unauza?
Look, buy land.
Nunua ardhi.
You know the importance of land?
Unajua umuhimu wa ardhi?
Listen to this.
Sikiliza hii.
Those of you who are doing history,
Wote mnaosoma historia,
it will seem as if
inaonekana kama
all the wars we have had on the planet Earth,
vita vyote tulivyosikia kwenye ulimwengu huu kwa namna moja au nyingine vinahusika na ardhi.
one way or another, are connected with land. For those of you who are believers,
Wote mnaoamini, soma Biblia.
read the Bible. Wherever the Israelites were fighting,
Popote Waisraeli walikuwa wanapigana,
every war they engaged in had to do with land.
vita yoyote waliopigana ilikuwa inahusisha ardhi.
They were not fighting for wives or for husbands.
Walikuwa wapiganiani wake au waume?
No.
Hapana.
Even now, as we talk, Israel is in war with Palestinians.
Hata sasa tunapoongea, Israeli wanapigana vita, wanapigana wa Palestina.
Ask yourself, what are they fighting for?
Waulize wanapigania nini?
Land.
Ardhi.
Land.
Ardhi.
Why? Look, your Bible tells you
Biblia inakwambia
land is the most important thing.
ardhi ni kitu cha muhimu zaidi.
Yet other people don't care.
Watu wengine hata hawajali.
Other people start working and they go and rent nice beachfront houses in town and they stay there for 5-7 years rent. You know what? You are an asset to someone.
Unajua watu wengine wakianza tu kufanya kazi wanaenda kule beach, wanakodi nyumba, wanapanga, wanalipa miaka 5 7. Wewe ni chanzo cha mapato cha mwingine.
We have finished preaching, my friend.
Tumemaliza kuhubiri rafiki.
Didn't we?
Tumemaliza.
Yeah, we are done.
We are done.
Very good. Look, we are done.
We are done. Tumemaliza.
I want to ask all of you.
Siyabonga, siyabonga.
Look, even if the house is dilapidated and cracked, and
Hata kama nyumba imeharibika, imevunjika,
we say in workshop, I'll teach you this.
tunasema kwenye duka nenda kufundisha.
When you buy a property, you look for the best address.
Ukinunua nyumba unaangalia kile chenye gharama ndogo zaidi.
That is the key in buying property.
Hicho ndio kitu cha muhimu katika kununua vitu.
You know what makes a property a good address?
Unajua kwa nini kitu kinakuwa kina thamani?
It must be next to amenities. They won't relocate the hospital. They build the hospital, they will stay there forever.
Unajua wanajenga hospitali pale itakaa muda wote.
Next to the university.
Nenda kwenye chuo, nunua.
Buy. How old is this university here?
Hii chuo kina miaka mingapi?
Huh? Huh? 60 years. So this university is almost my age.
Na miaka zaidi ya 60. Hichi chuo kina umri wangu.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu.
They will never relocate this university.
Hawatahamisha hichi chuo.
And in fact, if they say they are relocating it, only the rich people of Tanzania will buy this land.
Hata wakisema wanakihamisha, watu matajiri tu wa Tanzania watanunua hii ardhi.
So my advice is the first thing, go and buy a property or land.
Kuona kwa na kushauri kitu cha kwanza, nenda kanunue kitu cha thamani au ardhi.
And if you buy a nice house, don't move into it.
Ukinunua nyumba nzuri usihamie.
Don't move into it.
Usihamie kwenye hiyo nyumba.
What do you do with it?
Unafanya nini na hiyo nyumba?
Rent it.
Pangisha.
Rent it. Make money with the house.
Pangisha, tengeneza pesa na hiyo nyumba.
Did you hear me?
Unasikia?
Make money with it.
Tengeneza pesa na hiyo nyumba.
Some people who are clever, they will even buy a big house, and go and rent a two-roomed house.
Unajua watu wengine wana akili zaidi, atanunua nyumba kubwa afu anapanga nyumba ya vyumba viwili.
Oh, no, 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 I can't live in a two-roomed house when I'm owning a double story.
Siwezi kuishi nyumba ya vyumba viwili wakati namiliki jengo la ghorofa 4.
A double story will give you more money.
Unajua jengo la ghorofa 4 litakupa pesa nyingi zaidi.
It will give you money to pay these two rooms you are renting.
Itakupa pesa ya kulipia vyumba viwili unavyoishi.
And when you are banking more money.
Na wakati unaweka pesa nyingi zaidi benki.
Thank you.
Asante.